Mammito, whatever you have said about Babu Owino, go and tell it to your dad. Oh, by the way, it seems like you don't have a present father because of your morals. You may be having what is called a stepfather. Go tell your stepfather. You know why? Because, first of all, there is nowhere in the constitution that says it is the prerogative of Babu Owino. This is the constitution, this one, of Babu Owino to pay teachers in their platforms to teach what Babu is doing. We are very sorry. By the way, Mammito, listen to this. You don't embody that somebody who can give explanations or go-aheads about academia. Please stick to Churchill. Oh, by the way, don't even stick to Churchill because there are other people who are coming out. So Mammito. Oh, she's called Mammito? Bebito. Listen to me. You are not... You, again, Guza Babu tena. We are coming with things. Tutachimba. Tutachimba. Nonsense. Ningekuita unaona kidogo itoke word ingine nikakumbuka. Nikasema hakuna haja. Hakuna haja wewe tuko na wewe mpaka wewe tunataka kudeal na wewe until the end. Sahi I want to be part of that journey. Nonsense. Na nyinyi.
Popular Kenyan comedian Mammito Eunice has sparked a heated debate after criticizing Embakasi East MP Babu Owino for hosting a KCSE math revision session for high school students. On her social media, Mammito questioned why the MP is spending his time teaching instead of addressing pressing issues affecting his constituents, including unemployment, rising living costs, and public safety concerns. Mammito's comments have divided Kenyans online. Some defended Babu Owino, saying his effort to support students preparing for national exams are commendable and a valuable contribution to education. Others agreed with Mammito, arguing that MPs should focus on governance and addressing societal crises rather than taking on teaching roles. Babu Owino has gained popularity for running free online revision sessions in subjects like mathematics and chemistry, which has helped countless students preparing for their KCSE exams. His initiative has been praised as a way to bridge educational gaps and provide opportunities to students who cannot afford extra tuition.
Sasa Mammito Eunice ameonekana kukerwa sana na maswala.
Yes.
This was 4 hours ago as per the shooting of this video. She just has a problem with the Babu Owino kufundisha watoto hesabati.
Sawa.
And she's like, your JD haifai kusema JD yako inafaa kupatiana kitu tofauti.
And Babu is going out of his way kufundisha watu. See, it's from his heart. He's doing it from his heart.
Ehe.
So sijui inaumiza Mammito wapi? Sijui, sielewi.
Hey, wacha niangalie kitu. Kwa hivyo unasema Mammito, you are not understanding why she's taking Panadol for someone's headache.
Yes.
Haya. So you know what, do you know what the role of an MP in Kenya is?
Yeah.
Advocating for and overseeing the enforcement of liquor license laws rather than directly issuing licenses themselves.
Yes. True.
Alafu kazi yao ina include kuparticipate in legislative processes, raising public awareness and engaging with county governments and the public to address issues like illicit brews, the location of bars, and the enforcement of drinking age and marketing regulations.
Okay. Government, yeah. Yeah.
MPs can also champion amendments to existing laws such as the Alcoholic Drink Control Act to strengthen control and regulation. Haya, sasa hayuko mbali sana Mammito, akisema kwamba that is part of his JD.
Yeah. JD.
However, I honestly don't think this is something that should pain Mammito because yeye he has not infringed on anybody's right.
Yeah. Yeah. Right, yeah. But because Babu is very vocal, anaonekana, he stands out.
Sasa okay, sasa mtu
So he stands out. So watu wanaenda wana focus too much on him ndo aweze kusambaza na wenzake, MPs wenzake.
Sasa Mammito ni MP.
No, as in Mammito anatoa frustration zake ndio ifikie Babu Owino ndo aweze kunini kwa parliament kuiongelea story ya fake alcohol and
Oh. I ume overthink his story, by the way. You're such a deep thinker. So you're saying Mammito is using Babu, ametype kitu imfikie Babu Owino, Babu Owino to do something about the illicit brews.
yeah. Babu, yes. Exactly. Yeah.
But sasa hayafanywi hivi. Hii ni ile unajaribu mtu ambaye haiombwi hivi. Sasa ndo hii hayafanywi hivi.
Hiyo ifanye hivi.
Just go straight to the point. Kwa sababu yeye akiamua kwamba anafundisha watoto hisabati, ni kwa hiari yake ile.
Ah, yeye anatumia hiyo opportunity ndo iweze kufikia Babu haraka.
Ndo nasema
Yeah, I know what you're saying, yeah. Kwa hiari yake, from his heart.
then it's the wrong landing point. Because unaona ile point yake ya illicit liquor na nini na nini na nini, hii Mammito anajaribu kuraise, itapigwa chini.
Yeah. Okay. Yes. Yeah.
Because anything that you want, just be straightforward. Na useme, I think Babu, you should be focusing on this, and then leave out hiyo mambo ya yes, kujua BODMAS, sijui BOMAS, sijui nini.
But you see, anataka kitu italeta like some type of controversy.
Okay.
Ndo istick. Unajua kuja direct itaongelea vile alafu yeah, ipotee.
Itakuwa boring. Basi hata pia itasaidia. Because
But at least the message will have reached the intended person.
who?
Babu.
Nyinyi naye ni kama nyinyi wa are you people visitors in this Jerusalem?
I know it won't like, yeah.
Babu kwanza kesho ndio mtamuona hapo na hiyo whiteboard yake.
Si ndio?
Ana flip. Na hii story yenye Mammito ameongelea, he will not even address it.
Yeah. He will eventually. But see ati that is after, maybe hata next year.
Maybe akitaka kuomba kura
Yeah. Maybe yes, no, maybe hata next year. Yeah.
ataichukua.
Yeah.
Na unaona hii kitu hii ya kufundisha watoto hisabati, it's making Babu very popular with the parents.
Okay. Popular, yeah. The parents.
So this is also another card of his kuweza kujigainia nini popularity politically.
Yeah. Popularity. Yeah.
It has nothing to do with him, I don't know, wanting to help the kids.
Nah.
Don't be deceived. However, if the man has volunteered his time and his energy to teach people who will not be teachable, si mumwache.
Yeah. Mwache, let him be.
Ndio, mwacheni. Mimi hata sioni kama hapo inakuhusu.
Maybe hata tutapata anafunza vizuri sana.
Thank you and welcome to the news tonight. I am Mammito Eunice, and tonight, 13 people died. 6 were injured badly. Nowadays, I don't see like my titties. Can I say that? Like my boobs?
Yeah, you can.
Okay, yeah. I don't see them like a private part.
Yeah.
Even if somebody tells me, matiti iko nje, madam, niko haya. It's not, to me, it's not ati sasa hii ni kitu ya. Niko, eti mbele ya watu.
To cover. Like,
Kwanza when you're in the hospital that day, you don't care.
yeah.
You even like, daktari, ninadungwa sindano saa ngapi? Kaingia kwa Dimore, tukaenda round one. Round one, unajua sasa yeye akatumia zile CD za msaada.
Mhm. Hizo ziuzange, eh?
Zikapasuka.
Mhm.
Sasa nikamwambia mtu wangu, mimi sijafika. Akaniuliza, mama wewe hujafika? Nikamwambia mwendo bado, safari ipo.
Haina haja katikati.
Akaniambia ngoja kidogo, shuka stairs haraka haraka, pigana na watu huko kwa stairs, patatata. Unaona mavita. Hata kulikuwa na mama mwingine alikuwa anaibiwa third floor, hakujali, hakuangalia, mission lazima ikuwe accomplished.
Wacha. Mhm.
Enda nunua ma strawberry, vitu zinanuka smart, panda juu nazo.
Mhm.
Tukaendelea na mwendo, hata tujafika mission ati sijui inafika wapi, hii ingine pasuka pia ma strawberry.
Mhm. Ah, na kwani rada ilikuwa gani?
Sijui, unajua ni mapresha juu ndio alikuwa ameshaachiliwa hiyo wiki.
Mamizuka mizuka.
Alikuwa amekuja na mamizuka wa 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 wa. He he.
Noma.
Noma sana.
Ninamwelewa.
Hata mimi nilimuelewa juu ni hizo mastori za prison.
Ndonyo kuna kwanga na njaa.
Sasa ndio sasa tukamaliza.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia mtu wangu hizi vitu zinapasuka na ninaona mwendo bado lazima tuendelee. Tukaamua ni hivyo, row your boat. Kitu itafanyika fanyika, but mimi nikajipanga nikasema nitanunua mapitu.
Mhm.
Sasa akanipea ruabe, akaniambia niende ninunue mapitu.
Mhm.
Si unajua ule Mmasai
Mm. Na ule ngoro wa late night ule anakwanga hapo kwa stage hapo.
huyo ungwaru, huyo wa stage huyo, nikamwambia nipe kitu yenye ita nini ya 50 ndio nibaki na 150.
Mm. Ya 50 ni gani mtu wangu?
Kumbe akanipea mamiti ni dawa hapo, kumbe azidu.
Sasa ndio after one month natapika nini nini, nimechukia Mama Grace sijui nini, nikaona hapa nimepatikana. But hizo manini hizo maspermatozoa za Dimore ni zenyewe hizo, hazisikii dawa, hazisikii raba, hazisikii chochote, zinataka kucreate.
Hazisikii dawa. Ina noma, itabidi tu wewe basi umefanya part yako.
But at least hii ako na kajob nini nini, so labda tunaweza survive.
Haina noma, hamwezi lala njaa, hiyo ndo uzuri.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.